Naitwa Dr. Anne Joseph Kesi, mimi ni daktari bingwa wa tiba na uchunguzi kwa kutumia mionzi, mawimbi sauti na sumaku. Ninahudumu katika hospitali ya Taifa Muhimbili Mloganzila. Karibuni katika kliniki yetu mpya, kliniki ya Premium. Hii ni kliniki ambayo tunatoa huduma kwa wagonjwa wa kitaifa na kimataifa. Na ni kliniki yetu ambayo tumeianzisha hapa Mloganzila, maalum kwa wagonjwa maalum. Kwa kuanzia, ukiangalia hapa ni tunaita waiting lounge. Hii ni sehemu yetu ambayo tunapokelea wagonjwa. Wagonjwa wakifika wanapokelewa hapa, wanapumzika. Lakini hapa tuna reception yetu ambapo tuna wahudumu wetu mbalimbali. Tuna nurse ambaye yeye hutoa huduma za, I mean, hutoa elimu ya afya kwa wagonjwa wetu, lakini pia huwapokea wagonjwa. Lakini pia tunaye medical recorder ambaye yeye huwasajili wagonjwa kwenye mfumo wa hospitali. Lakini pia tunaye mhasibu wetu ambaye pia hufanya billing za huduma ambayo mgonjwa atahudumiwa. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndo timu yetu ambayo iko hapa. Lakini ukiangalia hapa tuna vyumba vya madaktari ama consultation rooms. Unaweza kuja tukaona mojawapo hapa. Okay, kwa hiyo hiki ndo chumba ambacho tunasema ni consultation room, amba chumba cha daktari ambapo hapa daktari anakuwa anakaa na hii ni kompyuta yake, lakini huku ni sehemu ambayo anakaa mgonjwa pamoja labda na ndugu ama msindikizaji wa mgonjwa. Lakini pia pale tunaona kuna kitanda ambayo ni examination bed kwa ajili ya mgonjwa ambayo daktari anakuwa anatumia kwa ajili ya kufanyia assessment ya mgonjwa wake. Lakini unaona pia kuna screening, hizi curtains ambazo zinaonyesha kwamba sisi tunajali sana privacy ama usiri wa mgonjwa wetu. Kwa hiyo hapa zinafungwa, mgonjwa anakuwa examined yeye pamoja na daktari. Na hiki ni chumba chetu cha nursing station ambapo humu ndani tuna, hii ni sehemu ambayo wauguzi wanakuwa wanachukua vipimo vya mgonjwa ama tunasema vitals, ambapo mgonjwa anapimwa pressure yake, blood pressure, anapimwa kitu kinaitwa pulse rate ama mapigo ya moyo, lakini pia hapa anapimwa uzito pamoja na urefu, lakini pia hapo ni sehemu ambayo vinakuwa recorded. Niendelee tu kusisitiza, kama unavyoona vyumba vyetu vimewekwa kuhakikisha kwamba tuna maintain confidentiality ama usiri ama privacy ya mgonjwa. Kwa hapa mgonjwa anakuwa yuko peke yake, wengine wako nje, kwa hiyo anakuwa hauwezi kusikia yanayoendelea mwenzako. Hiki ni chumba cha ultrasound pamoja na echo, ambavyo hivyo ni vipimo, vyote ni vipimo vya ultrasound. Unaweza kuja kuona. Kwa hiyo hapa tuna mashine yetu ambayo hii mashine inapima echo pamoja na ultrasound. Echo ni kipimo cha ultrasound ya moyo, lakini ultrasound zingine pia za kawaida kama ultrasound za mama wajawazito, ultrasound za magonjwa mbalimbali kama ya shingo, ultrasound za tezi dume na kadhalika, zote zinakuwa zinafanyikia hapa. Na hiki ndo kitanda ambacho mgonjwa anakuwa analala. Kwa hiyo ukiangalia hapa unaona, unagundua kwamba huduma nyingi ambazo tunatakiwa labda kuzitoa kwa wagonjwa wetu basi zinakuwa zinapatikana humu humu ndani ya hili jengo. Kwa hiyo inapunguza mizunguko kwa mgonjwa na hivyo kupunguza hata muda ambao mgonjwa anakuwa anatumia hospitalini. Kwa hiyo hiki ni chumba cha phlebotomy ambacho ni chumba cha maabara ndogo ambao wagonjwa wanakuwa wanatolewa damu pamoja na sampuli mbalimbali kwa ajili ya kupeleka maabara kwa ajili ya vipimo mbalimbali vya damu, mkojo na kadhalika. Unaweza kuja kuona. Kwa huyu ni mteknolojia wetu wa maabara ambaye yuko hapa anakuwa anatoa hizo sampuli mbalimbali za wagonjwa ambazo ni labda damu ama mkojo na vinginevyo ambazo zinakuwa zinapelekwa maabara kwa ajili ya vipimo mbalimbali. Kwa hiyo pia vipimo vya maabara pia vinafanyikia hapa hapa ndani ya jengo letu. Kwa hiyo unaona kwamba hii inasaidia sana katika kuhakikisha kwamba huduma nyingi ambazo mgonjwa anazihitaji basi zinafanyika sehemu hii hii moja. Hii inapunguza usumbufu kwa mgonjwa, lakini pia inapunguza muda ambao mgonjwa atautumia kuwepo hapa hospitalini kwetu. Okay, hapa pia unaona tuna washroom ama maliwato kwa ajili ya wagonjwa wetu. Pia ziko humu humu ndani na zina hali nzuri. Lakini pia hapa tuna pantry room ama tuseme ni kama jiko dogo, lakini ambalo ndani huku lina friji na birika na vitu vingine vingi vingi kiasi kwamba labda mteja akija labda na kinywaji chake ama na chakula chake, basi anapata sehemu ya kuhifadhia. Karibu katika famasi yetu ya kliniki yetu ya Premium. Hii ni sehemu ambayo mgonjwa anapokelewa na kupewa dawa zake, lakini pia anapewa elimu kidogo kuhusu matumizi ya dawa. Hapa tunaye mtaalamu wetu ambaye anatoa dawa, lakini pia tunayo store yetu ambayo inahifadhi dawa mbalimbali kwa ajili ya wateja wetu wa Premium. Unaweza ukajiuliza swali, kwa nini uchague kliniki ya Premium ya Mloganzila na sio sehemu nyingine? Tuna sababu nyingi sana, lakini leo nitakutajia chache tu. Moja ni kwamba mazingira ya kliniki yetu, nimekuzungusha umeona mazingira ya kliniki yetu ni mazuri, ni mazingira ya hadhi ya kimataifa. Hapa umeona waiting lounge yetu ni nzuri, iko very relaxing kwa mgonjwa ama mteja. Ina viburudisho mbalimbali, kuna coffee maker kama mteja ama mgonjwa atahitaji kahawa, kuna water dispenser kama mgonjwa ama mteja atahitaji maji, lakini tuna screen ya TV ambapo mgonjwa wetu anaweza kuangalia vitu mbalimbali vinavyoendelea katika nchi yetu, lakini pia screen hizi pia huonyesha huduma ambazo tunazitoa katika hospitali yetu. Lakini namba mbili, tuna huduma za kibobezi, za kibingwa bobezi pamoja na za kibingwa ambazo zinatolewa na madaktari wetu bingwa na bingwa bobezi ambao wana ujuzi na utaalamu wa hali ya juu. Huduma hizi ni kama vile huduma za magonjwa ya mishipa ya fahamu ambao kitaalam tunaita neurology, lakini pia tuna magonjwa ya homoni na kisukari ambayo tunaziita endocrinology, lakini magonjwa ya moyo ambayo tunaita cardiology, magonjwa ya saratani ambayo tunaita oncology, lakini pia magonjwa ya mivunjiko na trauma ambayo tunaita orthopedics and trauma. Katika magonjwa ya mifupa pia tunatoa huduma ya kupandikiza nyonga pamoja na magoti, lakini pia tunafanya upasuaji rekebishi. Kwa hiyo kwa kifupi, hizo ndo huduma ambazo tunazitoa hapa katika hospitali yetu. Lakini namba tatu, sisi tuna dedicated staff, yani kuna staff ambao wameandaliwa maalumu kwa ajili ya ku-attend kwa mteja wetu. Yani mteja anapokuwa anahitaji ama kuuliza kitu ambacho hana uhakika nacho, basi yupo staff ambaye ameandaliwa maalumu wa kumpa maelekezo. Sababu ya nne ni kwamba tumezingatia kwamba wateja wetu ama wagonjwa wetu ambao watakuja katika kliniki yetu hii ya Premium ni wale watu ambao wako busy na shughuli zao, hivyo hawatapenda kutumia muda mwingi katika hospitali. Basi tumejitahidi na tumejikita na tumeweka mazingira ambayo mgonjwa wetu atatumia muda usiozidi masaa 2 katika kupatiwa huduma katika kliniki hii yetu ya Premium. Kwa hizo ndo sababu kwa nini uchague kliniki ya Premium ya Mloganzila na sio sehemu nyingine. Unaweza kuweka miadi ama appointment katika namba zinazopita kwenye skrini yetu. Karibu katika kliniki ya Premium ya Mloganzila, tumejipanga.